Nataka kushukuru nyinyi sababu venye tulikubaliana siku ile, hakuna sehemu ingine imekuwa na issues very few kama Wajir West, na hiyo ni shukrani yenu. Ile changamoto tu imekuwa ni defilements, hii maneno ya rape, na waziri wetu Daktari Matiang'i alisema hataki kusikia chief akiwa naye anachangia maslahi, ndio hii maneno ikwishe, sababu ule mtoto anadhulumiwa. Kwa hivyo ningewasihi kuanzia sasa, sababu tumezungumza mara nyingi, ikiwa kuna defilement, ule amefanya kile kitendo, wacha aletwe kwetu, ndio tuweze tukamchukulia yeye hatua. Na natarajia kwamba katika masuala hayo ya security kwenu mko na nyumba kumi, mko na ile wazee wa peace na wale opinion leaders, na mko na masheikhs na maimams wale mnafanya kazi na wao, na kama hauna uende uactivate. Na niko na hakika mnafanya mikutano ya locational, sublocational peace and security committee na mnaandika minutes ambazo mnapatia ACCs wenu. Swala si alisema huyu DCC before hiyo constituency itolewe 2013 or 2012, sijui ni kama ni 2013 ama ni 2012 ama ilitoka 2011. Hapo before that kulikuwa na mpaka wa division hiyo ilikuwa inaitwa Griftu na hiyo ilikuwa inaitwa Eldas, na hakuna chifu ajui kwake kulikuwa ni wapi. Hiyo ndio tunafuata. Aliens kuwa wako katika jamii yenu. Tuko na miezi mingapi? Miezi mingapi? Mtu yoyote ambaye si Mkenya awe hayuko Kenya. Tuko pamoja? Mtu yoyote ambaye sio Mkenya asiwe wapi? Kenya. Miezi ni mita na inafanywa na sisi. County commissioners, county security team, sub county security team, chiefs and assistant chief. So usikuwe na mtu ambaye hata hii wa Ethiopia wanakuja kutafuta kazi sijui ya kibarua, sijui hawa sababu hawana. Kama unataka kazi yoyote Kenya lazima uwe na work permit. So kama hauna, hawa miezi mitatu muwe mumemaliza.
Wajir West is known, it borders several counties like Marsabit, Isiolo. We want our people to be peaceful. We maintain peaceful coexistence among our neighbors, both locally at the constituency levels and also at the other counties. We know at times our people are pastoralists. With the mismanagement we are seeing, like the rampant fires, sometimes our people go for search of pasture to the neighboring counties. So there is need to maintain peaceful coexistence with our neighbors, particularly at the border of the Isiolo and Marsabit.
Maneno ya education. Education hii lazima nipongeze Chief Lakbogol, because Chief Lakbogol hata kama yeye si siku hizi, lakini anafuata maneno ya secondary school because I get the information. Chiefs lazima tuhakikishe, because Matiang'i CS alikuwa anaongea juzi na alikuwa anasema chiefs are supposed to be patrons of their schools. Because how will national government functions be coordinated kama DO anafanya ile kitu anataka na DCC hajui? Tusimamie ile mashule iko kwa locations yetu, tujadiliane na walimu, tuone vile improvement ya education tunaweza fanya. Mimi naita principals kesho, nakutana na wao ya high school Wajir, na nitakutana na wa primaries wote.
DCC atakuwa na mimi. Lakini Wajir West iko na shida mbili, mimi ile mimi najua. Hiyo shida mbili yote inaletwa na watu wawili. Mtu mmoja ni mwanasiasa, mwingine ni chief. Shida ya kwanza ni settlement. Unataka clan yako ikae huko huko huko, alafu unasema Qolosh amekatazia sisi hii. Yes. Saa hii tuko na 17 settlements haina shule registered kwa Wajir West. Hebu muniambie, ule mtoto, ule mtu unapeleka nyumba yake huko na huko hakuna shule, na wewe yako umepeleka shule, ati kwa ajili ni kabila lako na unajua watu ya Wajir West wote wanaweza ishi Griftu peke yake, na hii land ingine yote ikuwe grazing. Hakuna boundary ya wananchi, tujue hivyo, because kuna siasa inaendelea, oh, community hii wasipite hapa, hii community hii. Mimi kwangu haitatokea ati mtu mfugaji ametoka kwingine anazuiliwa kwa access Wajir West, kwa ajili hata wangu wanaendanga mpaka Eastern. Kama kuna MP wawili mimi naongeanga nao sana katika National Assembly ni ule wa Isiolo North na ule wa Laisamis, kwa ajili watu wangu. Hata siongeangi na wale wa Wajir County vile naongeanga na hawa, kwa ajili watu wangu wanaendanga huko. So tafadhalini, ile boundary inasemekana semekana ni ya kiserikali, si ya wananchi, si ya wanakabila. Lakini ile kitu muhimu pia chief ajue, because shida ikitokea si anaulizwa, so ajue location yake inaishia wapi inaanzia wapi.